Na tuendelee kufahamishana habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutendi huko katika mitandao ya kijamii. Jambo kubwa ni Wolper kuweza kupokea msamaha kutoka kwa mume wake huyo Rich Mitindo. Ni muda mfupi tu umepita tangu Wolper kuweza kushare ujumbe kupitia akaunti yake ya Snapchat akiwa anawafahamisha mashabiki kwamba mume wake Rich Mitindo ameweza kumtaka radhi, kuweza kumuomba msamaha mke wake huyo Wolper. Na Wolper aliweza kuandika haya pa maneno, nataka ninukuu kile ambacho aliweza kukishare huko kupitia akaunti yake ya Snapchat. Aliandika hivi: mimi ni mama, mimi ni mzazi, mume ni mwanangu wa kwanza, ndio wanafata watoto wetu. Mama kazi yake kujenga amani kwenye familia. Maua ya pesa, neno samahani linatosha. Kabla ya maua lilitangulia neno samahani, nami nimekusamehe. Hayo ni mazuri ambayo Wolper ameweza kumwambia mume wake huyo Rich Mitindo kwamba amemsamehe licha ya kuweza kumpelekea maua ya kuomba msamaha. Yani Rich Mitindo aliweza kumpelekea maua Wolper kwa ajili ya kuweza kumwomba msamaha kwamba amsamehe kwa kile ambacho kiliweza kutokea, kurushana maneno makali katika mitandao ya kijamii na kuweza kusababisha taharuki kubwa, wanandoa hawa ndoa yao kuweza kuingia mdudu, na hatimaye sasa wameweza kusameana na kurudiana kama mwanzo. Na hii imethibitishwa na Wolper mwenyewe kuweza kushare ujumbe huo ambao nimeweza kusomea hapo kwamba hata kama yeye ni mama basi lazima awe na moyo wa kusamehe kwa sababu mwanaume wake ndiyo mtoto wake wa kwanza, ndio wanafuata watoto wake hao wawili, hata pamoja hawa watoto wao wawili. Hatimaye swala hili la ugomvi limekwisha sasa. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi. Wolper ameweza kupokea msamaha kutoka kwa mume wake huyo kipenzi Rich Mitindo, na hatimaye Wolper kuweza kumjibu kwa maneno mazuri, maneno ya kimahaba, kuweza kumsamehe mume wake huyo baada tu ya kuweza kupatiwa maua pamoja saa ambazo ziliweza kuambatanishwa kwenye hayo maua na ujumbe wa kuomba msamaha. Rich Mitindo aliweza kuandika kwa mke wake huyo Wolper, na hatimaye Wolper kuweza kumsamehe mume wake. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante kuendelea kuwa nami.